Mungu mpaka sasa hivi Aziz Ki kashamgudulia pale mbali nani Faisal. Faisal kashabaki na goli zake zile zile 16, alafu Aziz Ki ana goli 17 na maana tushamgudulia mbali. Kwa hiyo niliwaambia kwamba tukishatangaza ndoo ya Golden Denifu kitakachobakia ni kiatu cha Golden Denifu. Unaona, nilisema kila mechi moja Aziz Ki lazima atupie magoli mawili, na unaona kashaanza kutupia leo ngapi? Mbili. Sasa Tabora huyo mlima asali siku lima kutoka wapi Tabora huko? Siku ya Juma tarehe 25 tutakapotangazia Aziz Ki ana goli mbili tena kule. Siku ya kufunga ligi kuu tarehe 28 tutacheza dhidi ya Wanyapala wababe watoto wa Modi walidunduaga Morogoro pale. Tutakwenda kukiungurumisha popote pale anapotaka, lakini mimi nitakuwa mwenyeji. Kama Benjamin Mkapa lazima nikamuambe na yeye. Aziz Ki kwenye mechi hizi tatu na matumaini anakwenda kutupia goli 6.
Shukrani sana.
Yes.
Kufanya paredi ya helikopta, yani sio tena basi, helikopta itazunguka Dar es Salaam ikiwa na kombe hilo.
Na sio Dar es Salaam tu, tunazunguka dunia Tanzania nzima. Yaani siku ya Juma ngapi? Itakuwa siku ya Jumamosi, tunakabidhiwa kombe la Golden Leaf. Tunatembea usiku kucha na helikopta, tena sio helikopta, chopa hiyo, kwamba tunazunguka Tanzania nzima kuonyesha ulimwengu kwamba sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Ukizungumzia bingwa wa kihistoria kuvaa makombe ya Golden, kuchukua makombe ya Golden Leaf, mimi sijachukua makombe ya Mwamala. Makombe ya Mwamala alikuwa anabeba mtoto wa Modi, lakini mimi nachukua makombe ya Golden Leaf. Kwa hiyo sasa hivi nachukuaje kombe la Golden Leaf alafu kietu kiende kikapotea kiende kwa mtoto Faisal? Kwanza anavalia wapi? Mguu wenyewe mdogo, lazima kiende kwa Aziz Ki. Na tuliwaambia katika msimu wa 2023-24 mwenye kikosi bora ndo anakwenda kutangaza ndoo. Ukizungumzia mataifa sita, yani matano nje, la sita Tanzania, ndo timu ambayo Tanzania imetangaza champion ambayo ni Yanga kuwa bingwa mpaka sasa hivi. Watoto wa Mudi walikuwa wanasema aishi mpaka aishi mara 30, tushatangaza ubingwa. So walisema aishi mpaka aishi. Tushamaliza. Na labda na kuimbia mpaka na kanyimbo. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi pili na washinda, poleni na mtu wezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni sasa mkakojwe mkalaleni, mabingwa mabingwa mabingwa, kwani sisi Yanga ndio mabingwa. Yani hatari kaka. Hey, pole pole.
Lakini tunaambiwa Aziz Ki anaondoka mwisho wa msimu.
Wanaozungumza maneno washakunywa mkangafu na Wanzuki, anaondoka kwenda wapi kaka? Hivi unapishana, unaona Yanga hii juzi juzi kwenye kombe lile la klabu bingwa, mwenyewe shahidi, goli letu la Winome limekataliwa kule nani South Africa kule. Sasa tunataka msimu huu 2023-24 tutakapoingia klabu bingwa tunataka turudi na ile ndoo. Uwezo tunao, sababu tunazo. Aziz Ki apisha hivi. Wewe ndugu yangu, unaamka asubuhi unaona unakuta gari la mshahara linaingia kwako, tena gari imeandikwa benki, wewe utaondoka eh? Lazima ubaki katika timu ambayo hainaga umbambamba kwenye kulipa pesa mpaka na posho. Yanga, angalia watoto wa Mudi, Chama na kuhesabia wachezaji waliogoma mpaka sasa hivi. Chama kagoma, nani Kapombe kagoma, yule nani Saido kagoma, yule mwenye nywele nani Kibla kagoma. Njaa kali kule. Hivi aondoke aende wapi? Unaondoka kwenye mwenye alobeba makombe mengi Tanzania mara 30. Aziz Ki. Tena naombeni mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, puuzieni walevi. Yaani wale wafananisheni na walevi. Sisi huku Yanga ukimwona mpaka mchezaji anaondoka, yani sio wenyewe tusema kwa unakotaka kule basi twende, lakini tukisema kwamba tunataka mchezaji aendelee miaka na hisi kwenye mechi ambayo tulicheza na ilikuwa sijui Benjamin Mkapa, Nondo Mwamnyeto aliulizwa, nasikia unataka kuondoka, akasema mimi nipo Yanga labda nifukuzwe. Yaani mchezaji mwenyewe anapenda endelee kuwepo tu mpaka afukuzwe mwenyewe. Kwa wewe uhame uende wapi kaka?